Kuna baadhi ya Waislamu, ndugu zetu Waislamu, mpaka leo hawajasali salatu tarawih. Sababu yao kubwa ni kwamba wameshiba sana. Nani alikupa uwezo wa kula hivyo mpaka ukashiba sana usiweze kumshukuru Allah subhanahu? Nani kakupa uwezo huo? Nani kakupa nguvu za kula kilo nzima ya sima, kilo nzima ya pilau? Nani kakupa uwezo huo kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ukatekeleza ibada zake, wewe unamkufuru Allah, unalala? Qiyamu Ramadhan inafanywa siku, yani mwezi huu mtukufu peke yake, salatu tarawih. Watu wanasali salatu al-isha na kuondoka, wanakwenda kuangalia taarifa za habari, wanakwenda kulala. Ndugu zangu Waislamu, sivyo? Tunangojea nini kama tuna tamaa ya kufika mwakani? Tunafanya hivyo eti tuna tamaa kwamba nitakuja kusali salatu tarawih mwaka ujao. Nani kakwambia utafika mwaka ujao? Nani kakwambia utafika nusu ya Ramadhani? Wacha mwaka ujao, nusu ya Ramadhani, nani kakwambia utafika? Ndugu zangu Waislamu, sivyo tunavyofanya. Walillahi alhamd, misikiti inajaa sasa hivi salatu al-maghrib, lakini salatu al-isha, baada salatu al-isha watu wote wanakwenda zao, wengi wanakwenda zao, wanabaki wachache, kama kwamba mwezi wa Ramadhani ni siyam peke yake. La, idhan licha ya siyam kuna qiyamul layl, licha ya qiyamul layl kuna ibada ya dua, kuna ibada ya tauba, kuna ibada ya raja, kuna ibada ya istighfar. Yote haya tunatakiwa tuyafanye katika mwezi wa Ramadhani, na haya yote yanahitaji sabr. Yote haya, ibada zote hizi zinahitaji sabr. Wale wasiofanya ibada hizi ni kwamba hawana subra au subra yao imedhoofika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa sifa hii ya sabr, tuweze kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kufunga na kufanya qiyamul layl na kumtaja Allah na kutaka maghfira kwa Allah, na ibada zote tuzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie dua hizi. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.